Gharama ya usaliti wa mapenzi. Sikuwahi kufikiria kama uongo wangu ungeweza kunirudia tena kwa namna ya kutisha kiasi kile. Sikuwahi kuamini kuwa moyo wa mwanamke ukivunjwa unaweza kubeba kisasi kisicho na huruma. Kwa majina yangu mimi naitwa Haule. Mwaka jana nilifunga ndoa na mwanamke niliyempenda sana, aliyekuwa akiitwa Mary. Nilidhani nilikuwa nimeanza maisha mapya ya furaha, lakini la hasha. Sikujua ya kuwa nyuma yangu kulikuwa na mwanamke mmoja aliyekuwa amejaa maumivu yasiyo na kifani, hasira na siri nzito sana. Aurelia, mpenzi wangu wa zamani, baada ya kusikia nafunga ndoa, alichonifanyia kilibadilisha maisha yangu yote milele. Kuna usiku siwezi kusahau kabisa maisha yangu yote, usiku ambao harusi yangu iligeuka kuwa mwanzo wa mateso makubwa. Karibu sana ndugu msikilizaji wa Simulizi TZ. Huu ni mwanzo wa sehemu ya kwanza ya simulizi inayokwenda kwa jina la Gharama ya Usaliti wa Mapenzi. Mimi niliyekuandalia na kukusimulia simulizi hii langu jina ni Mr. A Romantic kutoka hapa hapa Simulizi TZ. Jambo la msingi, msikilizaji mpya, usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata simulizi na vipindi vyetu mbalimbali. Nawe msikilizaji wangu wa nguvu, usisahau hapo kulike pamoja na kucomment ili tuweze kuzidi kusonga mbele. Sasa tuanze katika sehemu hii ya kwanza. Nikiwa natoka kanisani, simu yangu iliingia ujumbe. Ujumbe ulitoka kwa Aurelia. Nimesikia kanisani kwenu wametangaza wanataka kufunga ndoa tena na Mary. Ni kweli nilichokisikia? Aliuliza. Duh. Watu wa Mbeya. Yaani tangazo la ndoa limefanyika saa hizi na mara hii wameshamwambia Aurelia? Niliwaza sana. Kisha nilibonyeza reply na kumjibu. Amekwambia nani huo uongo? Siwezi kuoa mwanamke mwingine zaidi yako, nilimjibu. Nilitaka nishangae. Haule wangu kuoa mwanamke mwingine na kuniacha niliyekuwa naye miaka zaidi ya 8? Ah, nilijua tu haiwezekani. Bila shaka aliniambia alisikia vibaya, alinijibu. Niliusoma ujumbe wake na kuiweka simu mfukoni. Itakuwaje akijua ukweli? Itakuwaje akijua mimi nafunga ndoa tena na Mary huyo huyo? Nilijiuliza maswali mengi, niliwaza na kuwazua, nilitafakari sana. Nyuma yangu alitokea Mary, mwanamke niliyetaka kumuoa. Baby, mbona huna furaha? Aliniuliza. Nipo sawa, twende, nilimwambia. Basi tuliongozana ili kuweza kurudi. Alafu baby, kuna jambo nataka kukuuliza, aliniambia Mary. Jambo gani hilo? Ni kuhusu Aurelia, aliniambia. Aurelia kafanya nini? Nahitaji kujua kama umemwambia kuhusu ndoa yetu. Nakumbuka uliniambia mara zote ulizotaka kumwacha alikuwa anatishia kujiua. Vipi akisikia unanioa? Aliuliza. Sikumjibu chochote. Aliendelea kuongea. Kabla hajajizuru, katoe taarifa polisi, kawaambie umekuwa naye kwa kuwa ukimwacha anakutishia kujiua. Kawaeleze unafunga ndoa. Akijiua hayakuhusu, aliniambia Mary. Nilimwangalia bila kumjibu. Mbona anaongea peke yangu? Mbona anaongea peke yangu? Aliniuliza. Nakusikiliza mpenzi, nilishia kumwambia hivyo. Issue sio kunisikiliza, issue ni kuchukua hatua. Mimi nataka ufanye action. Ndoa kanisani tumeshatangaza. Siku sio nyingi Aurelia atasikia. Ni vyema tukachukua hatua tena mapema. Nimekuelewa Mary, nimekuelewa mpenzi, ila naomba swala la Aurelia niachie mimi, nitajua cha kufanya, nilimwambia. Akajibu sawa.
Basi bwana alinijibu hivyo tu, alinishika mkono tena kwa mahaba yote, tukawa tunatembea. Tukiwa hatujafika popote, simu yangu iliingia ujumbe. Baby, naomba tuonane, kuna mambo nazidi kuyasikia. Ulisomeka ujumbe hivyo. Ulitoka kwa Aurelia. Niliusoma kwa kuficha ficha. Nilimwacha Mary katangulia kidogo, kisha nikaujibu. Mambo gani tena Aurelia? Nilimuuliza. Ni kuhusu wewe na Mary. Nimesikia ni wapenzi, hivi ni kweli? Alinijibu. Hapana my love, utakuwa umesikia vibaya. Sina uhusiano wowote na Mary mimi. Kwanza hata simjui. Nilimjibu hivyo. Baada ya kumjibu, nilizima simu na kuiweka mfukoni. Basi nilipiga hatua kumwahi Mary wangu. Ulikuwa na chati na nani? Aliniuliza. Ni issue za kikazi tu mpenzi, ndivyo nilivyomjibu. Okay, sawa, hamna shida. Alinishika mkono, tukawa tunatembea kwa mahaba mazito. Ghafla nilipiga kelele. Mdudu aliniingia jichoni. Nilifikisha jicho kwa mikono yote. Mary alinitoa mikono na kunipuliza. Alinipuliza mara kadha wa kadha. Ametoka? Aliniuliza. Nikamjibu ndiyo, ametoka. Inabidi unilipe, sifanyagi kazi bure, aliniambia. Unataka nikulipe nini jamani mpenzi? Nilimuuliza. Basi nilimsogelea na kumshika kiuno, kisha hakunijibu. Alitega shavu ili niweze kumbusu. Bila kusita nilimbusu mpenzi wangu. Ile nimembusu tu, kuangalia mbele, macho yangu yalikutana na macho ya Aurelia. Alikuwa kasimama mbele yetu. Aurelia, nilitamka kwa shida. Macho yeye yalinitoka kama mjusi aliyebanwa kwenye mlango. Ama naweza nikasema kama nimemwona jini, nikiwa sielewi hili wala lile, yani sijui nini cha kufanya. Basi Mary alinishika mkono na kunigeuzia kwake. Alinishika shingo na kunikumbatia kabisa. Nilimtoa haraka. Unafanya nini wewe? Nilimuuliza. Basi niligeuka haraka kumtazama Aurelia. Ajabu, tofauti na nilivyotegemea, Aurelia alikuwa akitabasamu tu. Sura yake ilijaa bashasha na furaha nzito. Inawezekana vipi Aurelia akatabasamu wakati kanifumania? Nilijiuliza mno. Nilipiga hatua kumfuata. Mary aliniuliza, kwa hiyo kati yetu namchagua Aurelia? Eh? Aliniuliza. Mimi sikumjibu, niligeuka na kumtoa mkono. Niligeuka tena mbele kumfuata Aurelia. Aliposimama hakuwepo, alikuwa ameshaondoka. Basi nilikimbia kutazama barabara zote vizuri kabisa. Nilimwona kwa mbali akisimamisha pikipiki. Alipanda kisha na kuondoka. Nilihema. Nilijishika magoti kwa uchovu. Kumbe unampenda kuliko unavyonipenda mimi. Sasa sikia, kuanzia leo hivi leo ninavyosema, mimi na wewe basi, aliongea Mary. Alinitupia pete, yani pete ya uchumba, kisha akaondoka. Basi hakika niliduaa. Niliiokota ile pete na kumkimbilia. Usinifanyie hivyo tafadhali, nilimwambia. Nenda kwa Aurelia. Nimesema nenda kwa Aurelia. Mshenzi mkubwa wewe, uweze mimi kunifanyia hivi? Kumbe wewe ni mkatili kiasi hichi. Haule, sikutegemea kama utaweza kunifanyia hivi. Alikuwa analia Mary. Nilipiga magoti. Usifanye hivyo. Ningekuwa nampenda Aurelia, ningemuoa yeye na kuoa wewe mpenzi Mary, kwa kuwa nakupenda kuliko Aurelia. Kama umpendi, kwa nini umwambii? Kwa nini umwambii? Kwa nini? Kwa nini unanificha ficha? Kwa nini? Basi mpenzi, usilie. Tafadhali mpenzi, usilie. Nitamwambia leo. Nitaenda kumweleza kila kitu, nilimwambia Mary.
Unasema tu, mi najua. Najua kabisa ujanja wa kumwambia we hauna. Ndio maana niliamua kumtumia ujumbe. Wewe. Yaani kumbe wewe ndio uliomwambia? Kumbe ndio umemtumia message jamani? Mary. Ha? Ndiyo, walipotangaza tu kanisani nilimtumia ujumbe. Mary aliniambia huku akiwa anaondoka. Basi sikumfuata. Nilimtazama akitokomea. Akili yangu ilikuwa kwa Aurelia. Mary hakunitisha. Nilijua tu hana ujanja kwa kuwa ndoa tumeshatangaza. Pale pale nigeuza na kuelekea nyumbani kwa Aurelia. Moyo wangu ulidunda kwa woga. Japo nilijua ipo siku Aurelia angejua, lakini sikutegemea itakuwa vile. Mbaya zaidi, tabasamu lake lilinivuruga. Sikuelewa kilichomfurahisha. Kwa jinsi Aurelia anavyonipenda, anaanzaje kutabasamu baada ya kunifumania? Nilijiuliza maswali mengi, hakika majibu sikupata. Basi nilifika nyumbani kwake, mlango ulikuwa wazi. Moja kwa moja niliingia chumbani kwake. Hakukuwa na mtu. Nilijiuliza atakuwa katoka mara moja eh? Niliwaza sana, niliamua kumsubiri. Masaa yalikatika bila Aurelia kutokea. Hadi giza linaingia, Aurelia hakufika. Nilishindwa kuvumilia, nikaondoka. Nikiwa naondoka, nilijaribu kumpigia simu. Samahani, namba unayopiga kwa sasa haipatikani. Niliema. Hiyo ilikuwa ni sauti ya kwenye simu. Basi nilijiuliza, kaenda wapi huyu? Nilijiuliza maswali mengi, kisha nilirudi nyumbani, mawazo yakiwa yote kwake. Niliwaza alikoenda ni wapi? Niliwaza lile tabasamu lake. Ameenda kulipa kisasi? Nilijiuliza, na lile tabasamu linamaanisha nini? Au ni tabasamu la kisasi? Hakika majibu sikupata. Basi siku ya pili yake asubuhi sana, wazazi wa Aurelia walifika nyumbani kwangu. Walikuja kuniuliza kuhusu Aurelia. Waliniambia toka jana hapatikani kwenye simu na nyumbani kwake hayupo. Tumekuja kukuuliza kama unajua alipo. Niliwaza, niliwaza, nilichanganyikiwa. Aliyekuwa akiniuliza hayo yote alikuwa ni mzee Beka, baba yake na Aurelia. Kwa kweli sifahamu kabisa. Kama mnavyomtafuta nyie, na mimi namtafuta vivyo hivyo. Toka jana nimekuwa namtafuta. Nasikia unafunga ndoa na Mary, aliniuliza mama Aurelia. Nilikaa kimya, maana niliona mapigo ya moyo yananienda mbio. Sikumjibu kitu. Yaani, kwa jinsi mahusiano yenu nyinyi yalivyokuwa, inawezekana kabisa Aurelia akaamua kujiua. Ni maneno aliyokuwa anaongea Bwana Justin, jirani yake na Aurelia. Maneno yake yalinifanya nijiulize zaidi na zaidi, tena bila kupata majibu. Hivi ni kweli Aurelia akaamua kujinyonga? Hapana, haiwezekani. Ingekuwa hivyo asingetabasamu. Niliwaza sana, kichwani nilichanganyikiwa. Majibu sikupata ambayo yalikuwa yanaeleweka. Basi niliungana na wazazi wa Aurelia kuweza kumtafuta. Tulizunguka kila kona ya jiji kumtafuta Aurelia. Tulimtafuta hospitali na vituo vyote vya polisi. Tulimtafuta mchana na usiku, hatukumpata. Muda wote tunamtafuta, nilikuwa naongozana na Bwana Justin. Huyu Justin, sijui ni kwa nini kila nilipokuwa nikimtizama mwili ulinisisimka. Kwa nini unamwangalia hivyo Justin? Baba Aurelia aliniuliza. Kawaida tu mzee, nilimjibu. Sawa, naomba Mungu anisaidie niupate hata kwa macho mwili wa mwanangu Aurelia. Wiki moja ilikatika bila Aurelia kuonekana. Nguvu za kumtafuta zilianza kupungua. Wazazi wake waliendelea na shughuli zao. Waliamua kumwachia Mungu. Walisema Kama atakuwa mzima basi atarudi mwenyewe, na kama atakuwa amekufa basi Mungu atawasaidia, wataupata mwili wake. Basi na mimi niliendelea na shughuli zangu, niliendelea na vikao vya harusi, japo akili yangu haikuwa sawa. Muda wote taswira ya Aurelia akitabasamu baada ya kutufumania ilinijia. Ile hali hakika mimi ilinitesa na kuniumiza, ilinipa maumivu mazito ndani ya moyo wangu, ndani ya akili yangu. Nilikuwa mara nyingi nikiwaza sana juu ya Aurelia. Kiukweli Aurelia bado nilikuwa nampenda. Basi toka apotea Aurelia, mahusiano yangu na Mary hayakuwa mazuri. Mary alinishtumu nampenda Aurelia kuliko yeye. Muda mwingi tuligombana na kusemana. Pamoja na hayo yote, tuliendelea na vikao vya harusi kama kawaida. Basi siku moja tukiwa kwenye kikao cha maandalizi, Mary alisimama na kutoka nje. Aliniachia simu yake nikiwa nimeishika. Uliingia ujumbe, shauku ya kufungua ilinijia. Basi niliufungua na kuusoma ule ujumbe. Nilishtuka. Aurelia? Nilijikuta tu nimetamka. Basi moyo wangu ulipiga, tena ulipiga kwa nguvu. Nilikodoa macho ili kuweza kusoma vizuri. Lakini kabla sijafanikiwa alitokea Mary na kunipokonya ile simu yake. Tabia gani ya kupokea simu yangu? Eh? Tabia gani ya kupekua pekua simu yangu? Aliniuliza. Alafu umemtaja Aurelia. Umeona nini? Aliniuliza Frenki, mmoja wa wajumbe wa kile kikao. Nilishikwa na kigugumizi. Nilisimama na kutoka nje bila kuongea lolote lile. Nikiwa nje nilijishika kichwa na kukibinyabinya. Nilihisi kuchanganyikiwa hakika. Kilichonifanya nitamke Aurelia ni ule ujumbe. Ujumbe ambao niliokuwa nimeufungua. Japo sikuusoma wote, ila uliandikwa kwa staili ambayo Aurelia pekee anaitumia. Sikuwahi kuona mtu mwingine anaandika ujumbe vile. Ni Aurelia pekee aliyekuwa anaandika vile. Ina maana Aurelia anawasiliana na Mary? Hakika nilijiuliza bila kupata majibu. Yaani kichwa kiliniuma vibaya mno. Unajua ni vile unamwamini mtu alafu unakuta aisee, mimi nilichanganyikiwa. Hapana. Aurelia na Mary ni paka na panya. Aurelia hawezi kuongea na mwanamke aliyemchukulia mume wake. Nilijijibu tu mwenyewe. Basi nilisikia mlango ulifunguliwa. Alikuwa ni Mary. Mbona umetoka nje? Aliniuliza. Hakika sikumjibu. Nilimtazama tu. Tena nilimtazama kwa kudadisi bila kuongea neno lolote lile. Mbona unaniangalia hivyo baby? Eh? My hubby. What happened? Aliniuliza. Ile SMS ni ya nani? Ile SMS ni ya nani? Nilimuuliza. Sikumpa nafasi ya kujibu. Nilimtwanga swali lingine. Ni Aurelia pekee ndiye anayeandikaga vile. Kivyao vyote ile SMS ni ya Aurelia. Naomba niambie, Aurelia yuko wapi? Na kwa nini unawasiliana naye? Basi badala ya kunijibu, Mary alicheka. Alicheka kwa sekunde kadhaa, kisha akanishika mkono na kunisogelea. Uoga na kusumbua Aule. Unamuogopa Aurelia. Unajua hawezi kukuacha hivi hivi baada ya kumchezea. Tena miaka 8 umemgaragaza, alafu umembwaga. Hii kibinadamu ni ngumu kukuacha. Yaani ni ngumu kabisa kukuacha bila kukufanya lolote. Ila usijali, unaniona mwanamke shupavu, sitakubali aweze kukuzuru hata kidogo. Sijakuuliza hayo. Mimi nimekuuliza kwa nini unawasiliana na Aurelia? Naanzaje kuwasiliana na Aurelia? Aurelia ni adui yangu mimi. Kwanza huko aliko, naomba awe marehemu tu, aliniambia.
Usiongee hivyo tafadhali, nilimwambia hivyo. Kisha akaniambia, kumbe bado unampenda eh? Kitu kidogo unamtaja Aurelia. Umeona ujumbe? Hata uhusiani naye unamtaja. Yaani mbele za watu unamtaja. Tupo kwenye kikao unamtaja. We mwanaume wewe. Hivi nadhani watu watakufikiriaje? Aliniuliza. Ni kweli haikuwa busara kumtaja. Lakini uandikaji ule wa SMS ni wa Aurelia. Na kama sio yeye, kwa nini ulininyang'anya simu yako? Nilimuuliza. Basi Mary hakunijibu. Alinishika mkono na kunitaka twende ndani, yaani kwenye kikao. Basi tulienda. Baada ya kikao kuisha, tuliongozana na Mary kurudi. Njiani tulikutana na Justin. Kama siku zote mwili wangu ulisisimka, nywele zilisimama na nafsi yangu ilikosa amani kabisa. Huyu jamaa sijui ni kwa nini na sijui ana nini na mimi. Kila nikikutana naye mwili unasisimka sana. Na jana niliota ananifukuza. Nilimwambia Mary, hakuna lolote. Hayo yanatokana na mawazo yako. Unamuwaza sana Aurelia. Ndiyo maana unaota vitu visivyoeleweka. Na kwa hali hii lazima atayumbisha hii ndoa yetu. Yaani kabisa atayumbisha ndoa yetu huko alipo, ni bora afe kabisa, aliongea Mary. Basi Aurelia nilimpenda. Nilimpenda kama mpenzi wa kawaida na sio mke. Kinachoniumiza mimi na kunifanya nimtajetaje ni kupotea kwake. Mimi na wewe ni chanzo. Sio kweli. Wangapi wanaachana na hawapotei? Aliniuliza. Kabla sijamjibu, mbele yetu alitokea mzee Hamisi. Wanandoa watarajiwa hao, alituambia sisi. Basi alitusogelea na kutusalimia. Alafu mchango wangu sijatoa bado eh? Mary, twende. Mary, twende Mpesa nikakupe, alimwambia. Basi Mary alinikabidhi mkoba. Wao wakaelekea dukani. Nikiwa na utazama mkoba, niliona simu. Kumbukumbu za ule ujumbe zilinijia. Ni lazima nijue yule mtu ni nani. Kama sio Aurelia, basi ni nani? Na kwa nini uandikaji wake wa SMS unafanana na Aurelia? Nilijiuliza. Basi niliitoa ile simu na kuifungua. Haikufunguka. Kulikuwa na password. Niliguna. Kisha nilifikiria haraka nikapata jibu. Nilifungua kizibo cha simu na kutoa betri. Nilibadilisha laini. Yaani ya kwake niliweka kwenye simu yangu. Kwake nikaweka laini yangu ambayo siitumii. Baada ya kukabidhiwa hela na mzee Hamisi, Mary alirudi. Nilimkabidhi simu yake, aliipokea bila kujua kama nimebadilisha laini. Mzee Hamisi ana roho nzuri sana. Mchango wa harusi 100,000, yeye katoa 120,000. Aliniambia Mary, huyu mzee mzungu sana. Nilimjibu. Nilimsindikiza mpaka kwake, nilimwacha na kurudi nyumbani. Basi kufika tu nyumbani, niliwasha simu niliyoweka laini yake. Ujumbe uliingia. Omba tuonane. Ulisomeka ujumbe. Yaani message iliyoingia ilitumwa ikiwa na ujumbe huo. Nilijiuliza, huyu ni nani? Nilijiuliza sana kabla sijajibu ule ujumbe. Niliupuuzia. Niliutafuta ule ujumbe ulionifanya nimtaje Aurelia, sikuuona. Uliingia ujumbe mwingine, basi ule niliufungua. Niambie kama ni possible au la. Nahitaji kukusii. Ulisomeka ujumbe hivyo. Moyo wangu ulipiga. Moyo wangu ulienda mbio sana. Uandikaji huu hakika ulinichanganya. Tena uandikaji wa kuchanganya na Kiingereza na Kiswahili ni wa Aurelia.
SMS nyingi za Aurelia anaandikaga hivi, lakini pia kukuona yeye huwa mara nyingi anaandikaga kukusii. Ina maana Mary anawasiliana na Aurelia. Hawa kivyovyote wanawasiliana. Na wanawasiliana nini? Nilijiuliza haraka haraka. Kisha nilijibu ile SMS. Nilimuuliza yuko wapi niende. Alinielekeza niende katika lodge moja ambayo ilikuwa inafahamika kama New Happy Lodge, chumba namba 4. Nitamkuta hapo. Afadhali nimempata. Leo naenda kujua kila kitu. Niliwaza kama mtu aliyechelewa basi. Basi nilijiandaa na kuelekea lodge. Basi kisha nikaingia vyumbani kukitafuta chumba namba 4. Nilikipata. Bila kubisha hodi, nilifungua mlango, kisha nao mlango ulifunguka. Hii ni sehemu ya kwanza ya simulizi yetu nzuri, simulizi inayokwenda kwa jina la Gharama ya Usaliti wa Mapenzi. Mimi langu jina ni Mr. A Romantiki kutoka hapa hapa Simulizi TZ. Jambo la msingi ndugu msikilizaji, wewe uliyekuwa haujasubscribe channel yetu, usisahau kusubscribe channel yetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata simulizi na vipindi vyetu mbalimbali. Na wewe shabiki yangu wa nguvu, usisahau kulike na kucomment. Umeionaje mwanzo wetu wa simulizi hii adhimu na tamu na ya kusisimua? Asante, tukutane katika sehemu ya pili.